Sehemu ya 24.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Mzee Ndilo baba yake na Miranda alikuwa amemuua Margaret, mtoto wa mchungaji Mvero, na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa alijaribu kutengeneza jaribio la kumuua pia mtoto wa kiume wa mchungaji Mvero. Akawa amejaribu kutengeneza namna ambayo itawavuruga askari kisha aweze kutekeleza jaribio lake, na kwa kiasi fulani akawa amefaulu. Mzee Ndilo katika wakati ambao askari wanasogea haraka katika nyumba ya mchungaji Mvero, alikuwa bado ameshika bunduki yake tayari kwa kufyatua risasi, huku akiwa na tabasamu muda mwingi. Mchungaji Mvero alikuwa ndani akiwa amekumbatiana na mwanae, na wakati mwingi alikuwa akijaribu kumbusu huku akionekana kuwa mwenye wasiwasi mno. Milio ya risasi iliyokuwa ikisikika kutoka nje ikamchanganya kuliko kawaida mchungaji Mvero. Wakati mwingine akaitoa simu yake na kujaribu kumtafuta Ndilo ili wajaribu kutafuta suluhu ya yale mambo, lakini simu ya Ndilo ilikuwa haipatikani kabisa. Hapa nje Mzee Ndilo akiwa dirishani akamtazama mchungaji Mvero na akaivuta tena trigger wakati mwingine na kuachia risasi ambayo ikaenda kutua katika kifua cha mtoto wa mchungaji Mvero. Mtoto wa mchungaji Mvero Abison akaanguka chini kama mzigo, huku mke wa mchungaji Mvero akianguka na yeye kutokana na mshtuko aliopata kutokana na mlio wa risasi. Kwa taharuki, mchungaji Mvero akaanza kushambulia ovyo kwa risasi pale dirishani, lakini katika wakati huu tayari Ndilo alikuwa amemaliza zoezi lake na tayari akawa akiruka fensi. Katika wakati ambao anaruka tu fensi ndio wakati ambao askari walikuwa wakifika pia, huku wengine wakiingia ndani kuangalia ni jambo gani hasa ambalo limetokea. Lakini kuna askari pia walikuwa wamefanikiwa kumuona Mzee Ndilo, wakaanza kumrushia risasi. Mzee Ndilo ambaye akaingia vichakani haraka. Ikaanza purukushani kali sana, huku milio ya risasi ikiwa imechachamaa barabara kabisa kutoka vichakani. Ndilo alikuwa akishambuliana na askari na askari ambao bado walikuwa wakimfuatilia, lakini baadaye akawa amefanikiwa kuwatoroka na kutokomea vichakani. Huku nyuma mchungaji Mvero akafyatua risasi mpaka zilipoisha kwenye bastola yake, huku akilia sana akaitupa chini bastola yake na kwenda kumkumbatia mwanae Abison ambaye alikuwa bado akihema kwa shida sana, mwanae wa pekee ambaye alikuwa amebaki mara baada ya Ndilo kulipa kisasi kwa kumuua binti yake wa kwanza. Leo ameamua amuue na mwanae wa kiume. Ni katika muda ule ule ambao Ndilo aliahidi kuja kulipa kisasi. Alikuwa amechanganyikiwa mno mchungaji Mvero, akamtazama mke wake pia ambaye bado alikuwa amelala chini na kwenda kumshika mke wake pia, lakini haikuchukua muda sana mke wake naye akawa ameshtuka. Mvero akalia sana ndani usiku ule huku akimtaja Ndilo. Kwa nini Ndilo umeamua kuharibu familia yangu? Kwa nini usingeniua mimi basi ambaye nimekukosea? Akajikuta akiropoka mengi mno mchungaji Mvero kutokana na maumivu ambayo alikuwa akiyapitia, maumivu ya kupoteza mwanae wa pili ambaye ndo huyo huyo ambaye alikuwa amebaki mpaka kufikia wakati huu. Lakini kusikia jina la Ndilo, mke wa mchungaji Mvero licha kuwa kwenye maumivu makali pia kumpoteza mwanae, lakini hili likamfanya aduwai kidogo. Baadaye Abson akachukuliwa na kukimbizwa hospitali, lakini akawa amefariki njiani.
huku askari wengine wakijitahidi kuendelea kuimarisha ulinzi mkali mno pale nyumbani kwa mchungaji Mvero. Wakaletwa mpaka mbwa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tukio lingine halitokei, lakini walikuwa wamechelewa sana. Siku mbili baadaye, mara baada ya mazishi ya mtoto wa mchungaji Mvero, ukaanzishwa msako mkali mno kwa ajili ya kumsaka Mzee Ndilo kwa tuhuma nzito za mauaji, huku picha zake zikibandikwa mitaani na habari zake zikisambazwa katika vyombo vyote vya habari, akishutumiwa kwa kuua watu wawili pamoja na kusababisha vifo vya askari wawili wa polisi. Mchungaji Mvero, kutokana na kupoteza wanaye wawili, ikafika wakati akili yake pia ikawa kama imeanza kuruka hivi. Kuna wakati mwingine akakaa akiongea peke yake, lakini kuna wakati mwingine pia akajutia mno yale ambayo amekuwa akiyafanya, yale ambayo yamesababisha vita hii leo, ambayo ameshindwa kutamba hata kwa dakika moja tu. Leo familia yake inaangamia, hajui ni wapi anaweza kumpata Mzee Ndilo ili walimalize hili. Mzee Ndilo ameendelea kuishambulia familia yake vikali sana. Mchungaji Mvero amepoteza familia yake na amebaki na mke pamoja na mjukuu tu. Siku moja ikiwa ni majira saa 8 mchana hivi, Mchungaji Mvero akapokea simu tena kutoka kwenye namba ngeni. Moyo wake ukaruka mno kuona namba ngeni ilikuwa ikipiga kwenye simu yake. Wakati huu Mchungaji Mvero alikuwa anaziogopa mno namba ngeni. Wakati huu akaamua kuipokea licha kuwa na wasiwasi sana. Alipoipokea tu moyo wake ukaripuka zaidi na kuingiwa na simanzi, ikamkumbusha wanaye ambao walikuwa wamekwisha kufariki. Ilikuwa ni sauti ya Mzee Ndilo ambaye akamwambia, "Mchungaji, uhali gani ndugu yangu? Najua huwezi itikia, lakini sasa tumekuwa ndugu bwana, tumesha share mambo mengi sana mimi na wewe. Ujue licha kuwa saizi yawezekana hakuna namna ambayo unaweza kuiona sura yangu tena. Sema haya sio muhimu sana, nimekupigia ili nikupe pole tu ndugu yangu, lakini pia nataka kukupa taarifa na fursa ya kuiona kesho. Wewe si mchungaji eh? Ya, na kuongezea nguvu mchungaji ya kuijua kesho atakufa nani. Kesho nitakuja kuichukua roho ya mjukuu wako. Hivyo nimekupa nafasi ya kuyaona mambo ambayo yatatokea kesho." Kusikia haya, mchungaji Mvero akataharuki na kumwambia Ndilo, "Tafadhali Ndilo, nakuomba sana, naomba usifanye hivyo, uliyoyafanya yanatosha sana, tafadhali Ndilo." Alikuwa akiongea mchungaji Mvero na tayari machozi yalikuwa yakimtoka, huku akimtazama mjukuu wake ambaye alikuwa amekaa pembeni yake. Lakini mzee Ndilo akamjibu kuwa yametosha. Hivi unadhani kuwa maumivu haya kwa binti yangu yatakuja kuisha? Si ataishi nayo maisha yake yote? Unadhani suala la mimi binti yangu kubakwa mbele ya macho yangu linaweza likaisha kirahisi hivyo? Basi uwe mpole Mvero, inabidi nimwandalie mazingira mazuri binti yangu. Hata kama mimi nitakufa leo, atakuwa huru akiamini kuwa mbaya wake na damu yake yote ilishateketea. Na kupa ushauri tu, wewe nenda katoe tu taarifa kituo cha polisi kuwa nakuja kuchukua roho ya mjukuu wako hapa kesho, na nakushauri pia andaa sanda ya mjukuu wako, sababu ni lazima afe tu Mvero. Hata kama utaita jeshi zima la polisi lije likae hapo kwako, litengeneze kambi hapo nyumbani kwako, mimi ndio Ndilo na kuhakikishia kuwa ni lazima mjukuu wako kesho ataondoka. Alafu nisiongee sana, nisije kusahau hata kukupa taarifa ya muda ambao nitakuja kuchukua roho ya mjukuu wako. Ni kesho saa 6 kamili usiku nitakuwa hapo, au mahali popote ambapo mtajaribu kwenda kumficha. Basi itakapofika saa 6 tu hamuwezi kumficha na kifo, nitakuwepo hapo kuchukua roho yake. Akamaliza kuongea Ndilo na kukata simu.
Akabaki akiwa ameshika simu yake pale pale sikioni mchungaji, huku akilia sana. Hakuwahi kufikiria kama Ndilo baba yake na Miranda anaweza kuwa mtu hatari kiasi hiki. Mchungaji Mvero akabaki akiwa analia mpaka mjukuu wake alipomuuliza, babu, mbona unalia? Amna, ebu mwite bibi yako hapo ndani tuone. Mwambie nahitaji kuongea naye. Mchungaji Mvero akamwambia mjukuu wake. Mjukuu wa mchungaji Mvero akatoka na kwenda kumuita bibi yake ambaye ndani ya dakika chache sana akawa amefika na kukaa. Mchungaji Mvero hata mke wake alipofika bado hakuzungumza lolote lile. Akakaa kimya kwa muda mrefu sana akiwa anatafakari mambo mengi sana mpaka mke wake alipomsemesha. Nasikia umeniita. Hapa akashtuka mchungaji Mvero na kumgeukia mke wake huku uso wake ukiwa umejaa machozi. Mke wangu, akaongea mchungaji Mvero na kukaa kimya kwa muda mrefu kidogo, kisha akaendelea. Mimi kiukweli nimetenda dhambi kubwa sana licha ya kusimama kwenye kivuli cha uchungaji, lakini nimefanya mambo mengi mabaya mke wangu. Nadhani Mungu ameamua kuniadhibu wakati huu. Naomba nikuombe radhi mke wangu. Tumepoteza watoto wetu wapendwa, na huenda kutokana ni matukio yangu ya kipuuzi haya ndiyo ambayo yamesababisha yote haya, matukio yangu ya kipuuzi ambayo hayakuwa na maana yoyote ile. Nimekudharau sana, hata wewe mke wangu, nimekufanyia mambo mengi sana. Alikuwa akiongea huku akilia sana mchungaji Mvero. Nadhani yaliyotokea ni kama Mungu tu ameamua kuniambia kuwa umelaaniwa Mvero, sababu nimetumia jina lake kufanya mambo mengi mno ya kishenzi. Wakati huu mke wa mchungaji Mvero alikuwa akimsikiliza huku akilia na yeye. Mke wangu, najua unavyoumia, nisamee sana. Na anayefanya haya ni Ndilo, na sijui hata anapatikana wapi. Amekuwa akinipigia simu za vitisho, lakini baada ya hapo hapatikani tena hewani. Natamani kumuona, nimuombe msamaha tuyamalize haya, lakini sijui nitampata vipi. Na ubaya zaidi ni kwamba amenipigia tena simu kwa kesho atakuja kumuua mjukuu wangu. Akalia zaidi mchungaji Mvero. Hapa hata mke wake mchungaji Mvero akashindwa kujizuia kabisa, akapigwa na mshtuko hali ya juu, machozi yakaendelea kumshuka. Hapa akawaza haraka, hii vita tulipanga wote, kwa nini leo Ndilo ameamua kuivaa mwenyewe na ameamua kuniumiza mpaka mimi? Akawaza mke wa mchungaji Mvero, akawaza ni jinsi gani ya kumpata Ndilo, lakini wasiwasi wake ikawa ni kumweleza mume wake kuwa anaweza kumpata Ndilo na kuongea naye, licha ya kuwa hofu yake pia ilikuwa ni vipi kama mume wake pia atagundua kuwa na yeye aliwahi kuwa nyuma ya mipango hii. Sema Ndilo amewasaliti na kwenda mbali zaidi. Wakati huu hata yeye alikuwa kwenye maumivu makali sana ya kuipoteza familia yake, na licha ya kujua kuwa mume wake ndio ambaye amesababisha haya yote, lakini wakati huu alikuwa ameanza kumwonea huruma sana. Pia licha ya kuwa awali alikuwa akimchukia sana mume wake mchungaji Mvero, lakini wakati huu alikuwa akimwonea huruma sana. Hapa mke wa mchungaji Mvero akaanza kufikiria na yeye ni namna gani anaweza kukutana na mzee Ndilo mapema kabisa, ikiwezekana kabla hajaendelea kutekeleza matukio yake, akutane naye mapema sana kabla ya kufika hapo aongee naye. Ilipotimia majira saa 10 na madakika, mchungaji Mvero akampigia tena simu mkuu wa kituo cha polisi na kumpa taarifa kuwa Ndilo Amemtishia tena maisha ya mjukuu wake na kumwambia kuwa ameahidi kuwa atafika pale kesho yake saa 6 usiku ili kumuua mjukuu wake. Hili likamshangaza sana mkuu wa kituo, akatamka, huyu mtu anajiamini nini hasa? Sema safari hii hatachomoka, ngoja nitatuma vijana wangu waje hapo kwako ili kuhakikisha suala la usalama, alafu kesho asubuhi tutajua la kufanya. Huo usiku ni lazima atajuta. Lakini huyu Ndilo lazima kuna jambo ambalo sio la kawaida kwake. Kwa nini awe anajiamini kiasi hiki, licha ya kujua kuwa anatafutwa kila kona ya nchi, lakini bado anajaribu kupiga simu za vitisho na kutoa taarifa za muda ambao atakuja kuua. Mkuu wa kituo alikuwa akiwaza mambo mengi sana kumuhusu Ndilo mara baada ya simu kukatwa. Ujasiri alionao mzee Ndilo ukamshangaza sana mkuu wa kituo. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ningependa kukumbusha, ikiwa bado huja subscribe, basi huu ni wakati sahihi wa kufanya hivyo. Asante kwa kuwa pamoja nasi.